Ulichompiga kwa pambano lililopita ndio yale madhaifu uliyomkuta nayo hivi sasa na umeibuka na ushindi, ama kuna kingine?
Kwanza kabisa awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, napenda kuishukuru familia yangu, wazazi wangu, mjomba wangu. Napenda kushukuru uongozi wangu kutoka halmashauri ya Ifakara mji na wilaya ya Kilombero. Namshukuru mkuu wa wilaya wangu Dastan Kiobea, namshukuru mkurugenzi wangu Bizahara Michuzi, nawashukuru na uongozi wote walionisapoti, nawashukuru makocha wangu Shemawazo, namshukuru meneja wangu Yali Mwenye Mvua Boali na wengine wote walionisapoti, bila kumsahau kocha wangu Saleh Makuka. Napenda kuambia Joseph Mchapeni nilikuwa nimemwandalia kitu kibaya sana, lakini imekuwa ni tofauti na jinsi nilivyokuwa nimejiandaa. Cha kwanza nilipofika hapa nilitolewa kimchezo kidogo, umeona, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kutokana na uimara nilionao nimeweza kufanya vizuri na nashukuru.
Joseph Mchapeni ulimdominate kwenye kila raundi.
Ndio,
Unaweza kusema kwa ulimtabiri kulingana na michezo yake anayocheza au yeye ni dhaifu kwako?
bila shaka ni dhaifu kwangu, ndio maana nimeweza kudominate kila round, umeona, na nimefuata maelekezo niliyopewa na uongozi wangu. Nilimsahau kiongozi wangu mmoja ambaye amekuwa na hamasa sana kwangu, ndiye alinifanya mpaka nimeshinda huu mchezo. Umeona? Nimemsahau, anaitwa Dr. Kitako, ni bingwa wa mifupa Ifakara na Tanzania yote. Huyu ndo aliyekuwa ananipa hamasa mpaka mimi nimeshinda huu mchezo.
Ikitokea umshauri Joseph Mchapeni kulingana na mchezo anaocheza, kipi ambacho utamwambia?
Afanye sana mazoezi, aache kukurupuka. Umeona? Kwa sababu ana ngumi za kukurupuka, na ndio maana mimi nilikuwa namwangalia alafu mimi na score. Umeona? Nilikuwa nimetulia kwa sababu najua amekuja na tempa kubwa ya huu mchezo.
Ulikuwa na uwezo wa kumaliza mchezo mapema sana. Kipi ambacho kilifanya mpaka raundi za malizika kwenye mchezo?
Tuseme sisi tunafanya mazoezi, tunajiandaa vizuri, lakini mtu anayetoa kila jambo lienda, anayepangilia kila jambo ni Mwenyezi Mungu. Umeona? Mungu akupanga nimpige KO. Umeona? Lakini hata nikiambiwa siku nyingine nirudie naye aweza akanipiga, nitamlaza mapema sana.
Umesema wakati unafika utolewa kimchezo kidogo. Nini ambacho kilitokea?
Sitopenda kuongelea sana kwa sababu ni hali tu ya kimchezo, siwezi kuiongelea sana, sawa?
Kuna mpinzani wako pia anahusika kuna hilo?
Mpinzani wangu hahusiki, siwezi nikamsingizia hahusiki kwa lolote, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tulirecover tukarudi kwenye hali ya kawaida. Umeona?
Shukran.
Asante sana.